Tumia na voice ya soprano kasoma hivyo.
No.
Arocho, sijaisikia ukiongea soprano.
No, wewe sasa wewe umekuwa mtu wa bibi boy. Tutafute. Huyu amesema anaitwa Louis.
Louis Luvutse.
Hii jina
Luvutse ni kuvutsa. Yaani unavutsanga.
Abutsanga.
unavutanga.
Anavutsa, anavutsa.
Haya.
Hey.
Tuelekee Buruburu.
Sasa shida ni kama pengine alikuwa amemwekea maji bafuni alafu akatuambia tumpigie simu.
Halo, halo.
Halo.
Hii ni radio na TV47 ndani ya 90 plus. Mimi naitwa Rocho Katela, Washira na Tony Kwalanda. Naongea na Louis Luvutse.
Ya, huyu ni Louis hapa.
Unamjua Eunice?
Na Eunice namjua vizuri.
Ni nani Eunice?
Eunice ni wifi.
Ni wife?
Ish.
Hey!
Eh, nasikia vizuri.
Yuko hapo karibu?
People are lucky.
Hey!
Yuko hapo karibu?
Yuko area.
Hebu mpe simu mwanzo.
Hey.
Hey. Hey.
Hey, Eunice. Halo.
Ako kwa bedroom, ako kwa bedroom.
Alikuwa wapi?
Mpelekee simu.
Mulikuwa
Kwani nini inaendelea hapo?
Haya, nimempelekea simu.
Mumewasha taa ama imezimwa?
Ai.
Tani ya blue.
Ya pink.
Eunice.
Ama ya red.
Eunice.
Yes.
Habari ya sasa?
Fiti fiti.
Nilikuwa nataka tu kusikia sauti yako. Ile shughuli ulikuwa unaendelea nayo, endelea nayo.
Ehe.
Sasa unaanza from start, wamekuharibia.
Si sawa?
Sawa, asante.
Hebu nipe Louis.
Ndio huyo hapa.
Anaitwa Luvutse.
Okay.
Luvutse.
Luvutse.
Yes, Kwalanda.
Tuko na swali tano Kwalanda na kuuliza uweze kuyajibu, tuone kama wewe ni gwiji kama anavyosema mkeo.
Okay.
Na vile Luvutse mumeanza on a high note. On a blue light note. Usituangushe. Niko na maswali tano rahisi sana. Nataka kuanza na swali la kwanza. Kocha wa timu ya taifa ya akina dada, national team Harambee Starlets, anaitwa nani?
Ademba.
Jina la kwanza.
Ah.
Buda, unapoteza bonga points pale bedroom, utafungiwa nje bro.
Ya kwanza imenitoka kidogo.
Beldin.
Beldin, exactly.
Utakosaje weze kujua. Haya, swali la pili rahisi sana. Timu yetu ya junior inaitwangaje timu yetu ya Rising Starlets, correct.
Rising.
So unajua hiyo timu yetu ya national team ya Rising Starlets ya under unaifahamu.
Yeah.
Kocha wake anaitwa nani? Rahisi sana. Rahisi. Leo unajua we are celebrating International Women's Day in a week.
Hiyo imenitoka kidogo.
Juma, Jacqueline, somebody. Sawa. Haya, tusonge. Sasa unasema tu pass kama imekulemea.
Haya.
Si ndio?
Imenilemea hiyo.
Nitajie timu ambayo iliweza kushinda the Africa Cup of Nations in January this year kule Morocco.
Morocco.
Pulo. Ai! Ai! Ai!
Unataka kuwapea changu.
Funga hiyo bedroom, tupa kifunguo nje ya dirisha.
Eunice atupe.
Tupa hiyo kifunguo, mbuluvute avute huko kwa baridi.
Hey.
AFCON, AFCON.
Morocco, AFCON ya juzi hii.
Yaani
AFCON nipatie tipu nione.
Ile siku watu walikuwa wanalima pale kwa uwanja.
Ashatoa dini yake.
Okay, sawa. Haya, Morocco basi. Next. Nitajie timu mbili ambazo zimequalify kwa World Cup, FIFA World Cup ambayo itakuwa inafanyika Canada, Mexico na USA. Timu za Afrika mbili ambazo ziko katika World Cup.
Egypt, Morocco.
Hiyo umesema haraka sana.
Asante.
Timu gani ambayo inaongoza ligi kuu ya SportPesa ama our local top flight league ambayo ya
Gor Mahia, Gor Mahia, Gor Mahia.
Si ukuwe mpole. Ameanguka ngapi? Amepata, amekosa tu moja peke yake.
Amekosa moja.
Ile Luvutse.
Luvutse.
Ehe.
Kongole sana, mmoja tu ndio imekuangusha, lakini good job.
Well done.
Asante, asante.
Mwambie arudishe kifunguo afungue sasa bedroom.
Ah, hiyo kama kawaida.
Mwambie Eunice tumefurahia sana.
Sana.
Sawa sawa, namwambia.
Asante sana.
Kongole.
Basi huyo ni wa kwanza.
Yes.
Naona rafa nyingine hapa.
Mingi sana.
Zinakuja, eh?
Katele Messi.
Yeah.
Kaange. Anasema ni Karim Amope kutoka Kisii University. Leo kwenye Call a Friend ni naye boy wangu anaitwa Mahmud. Hebu acha timtafute Mahmud.
Aha.
Tupige Mahmud, wameshafuturu sasa, ameshiba kwa sawa.
Mtafute. Ah, by the way, wako masaa mkubule.
Wamefuturu.
Ah, yes. Tukisoma jumbe 1 2 3 kwenye TV47 YouTube, Arocho, mtu anasema pale hapa Tiang Fabregas anasema Arocho, hawa watu wangetupatia warembo wetu Chelsea, sisi kama wanabunduki niko locked Kapsabet Nandi County. Sielewi but je anasema nini?
Haya. Tuelekee Bosongo. Kisii University. Anajiita Mahmud.
Ah, yeah.
Tutafute jamaa kule Kisii.
Paul Wanyonyi anasema show ni moto, hiyo draw ya FA watu wa prepare handkerchiefs.
We, itakaa mbaya.
Na basi utatupatia. Halo, halo.
Hello. Yes.
Hii ni radio na TV47 ndani ya 90 plus. Mimi naitwa Arocho. Nani mwenzetu?
Yes.
Unaitwa Mahmud?
Yes. Naitwa Mahmud.
Nimepata rafa kutoka kwa jamaa yako anaitwa Karim.
Yeah.
Huko Kisii University.
Yeah, niko Kisii University.
Nimekutafutia mrembo mmoja anaitwa Katela Messi.
Oh yes.
Anakuuliza swali 5.
Yeah.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, Katela Messi.
Mahmud.
Yes.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Uko mzima?
Asante. Ah, yeah.
Niko mzima.
Mimi swali zangu manake FA inaendelea, napiga piga maswali za FA. Uko tayari?
Niko tayari.
Yes.
Swali la kwanza ni timu gani ilishinda 2024 FA Cup?
Hey.
2024 FA Cup ilikuwa Manchester United.
Swali la pili, Anet, kwani unacheka? Swali la pili Mahmud, eh?
Ah, cheki.
Ni stadium ambayo ina host FA inaitwaje? Every season.
Inaitwa
Hey. Tululi. Tululi.
Inaitwaje?
stadium yenye ina host
Stadium host the FA Cup final kila season.
Finali za FA.
Finali za FA.
Wembley.
Haya, sasa tuko sure kabisa. Swali la tatu. Ni timu ipi imeshinda the most FA Cup titles in history?
Arsenal.
Swali la nne. Ni manager yupi ameshinda FA Cups mingi?
Sir Alex Ferguson.
Uko sure nayo? Very sure, Mahmoud. Mahmoud, one more time, are you sure?
Yes, I'm sure.
Ah, yeah.
Swali la tano na la mwisho. Kuna timu ambayo ilishinda FA Cup in 1988. Hii team, it was a non-top division club.
Ai.
Ilipiga Liverpool in the finals back in 1998. Hiyo timu ilikuwa inajulikanaje?
Imazi, hizo swali zako pia na wewe.
Hiyo ni swali rahisi.
Oh, timu yenye ilipiga Liverpool 2018.
Na 1988. 1988.
1988.
Yes.
Hata mimi sikuwa nimezaliwa.
Mtu wa 1951. Inaitwaje Mahmud?
Inaitwa Sunderland.
Uko sure nayo my friend? Sasa Mahmud, kwa hizi swali zote tano umepata maswali matatu peke yake.
Yes.
Ai.
Timu ambayo ilipiga Liverpool inaitwa Wimbledon FC.
Sasa hiyo ningejua hataje.
Wewe ukuwa msharp shule, tulia.
Si nilikuwa nimelala.
Kwa nani?
Alafu the manager ambaye ameshinda most FA Cups in history ni Arsene Wenger with the 7 FA.
Ai.
Akiwa na Arsenal.
Ah, swali zako ni ngumu pia na wewe. Ah.
Mtihani ni yako ama ni yangu?
Sorry.
Hiyo swali la Katela ni very simple. Si ni Wimbledon.
Alafu there are some things that makes asante sana Mahmud, nataka kumwambia Kwalanda, there are some things that do make headlines. Unaona vile Baby Bread imepiga Gor Mahia.
Mhm.
Hiyo ni kitu imeleta headline.
Asante.
Unaona Wimbledon haikuwa na yuko huko juu na ilipiga Liverpool.
Mm. Mhm.
Haya.
Wewe rudia school fees.
Weka hapo. Hebu tu
Shule yangu ilibebwa na mafuriko bwana.
Arafa nyingine inakuja hapa, anajiita, anasema Fred Arocho Katela Messi Tony Kwalanda na Anet Wachira.
Mhm.
Sasa naitwa Abel kutoka Nandi, nawapata live and clear. Mimi kama mwana Chelsea nataka kuonya Arocho.
Nikuonye.
Mhm.
Ameweka mpaka in capital.
Please don't complain about the draw.
Mhm.
Nyinyi kama Manchester United kazi yenu ni kuwatch Netflix.
Asante.
Wow, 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 wow,
Wacha ngoja.
Na hiyo imetokea wapi?
wow, wow.
Hata sisi dunia mzima inajua Netflix ni timu gani.
Na tumetokea, no, hiyo imetokea wapi?
Unataka kusema ile Netflix ile.
Tunajua Netflix every season a new movie.
Ah, next season, next season.
Next season, next season.
Haya. Wacha tu Anet nikutafutie.
Hata kuna namba nilikuwa nimekupatia pia kwenye simu yako, ukiangalia pia kuna kadhaa mjamaa alikuwa ametuma pia kwenye Facebook, nimechukua 2 3.
Okay.
Iko pale, unaweza pia gusia pale. Tukisoma arafa 2 3, kuna jamaa anajiita hapa Bakora ya Mjomba pale TV47 Facebook. Hey, majina
Bakora ya mjomba unajua ni kama Kakazema.
Eh.
Juu ni Kakazema mwana wa mjomba na anapenda kutembea na bakora.
Bakora. Anasema tabia mbaya kwa Landa, ati mumewasha taa. Ni taa ya gari ile pale na akishanga pale kama mafuta imeenda chini. Kama Wambudhi, asante sana. Anasema Kigumo Kinyona Ward, Murang'a County are watching us live. Alafu Athens Yego anasema mi naye naona ndovu ikienda na zote ni mbaya. Kwa maoni yake hayo. Alafu Johnny Frank ametuambia pigieni huyu jamaa anaitwa Anthony, anajifanyanga anajua ball. Tumepata namba yake huyo jamaa anaitwa Anthony. Wacha tuone kama ni mimi venye Katela ameniambia kwamba si kwa class 1988. Mzee, bado hata baba na mama wako wanajuana.
We?
Kwa Landa na hiyo kiara.
Ah!
Ulijua aje niko na kiara?
Ndio haijifichi.
Eh.
Ane tunaiona balko iba. Balcon.
Umesema nawasha taa ya kipara.
Balcon.
Ai,
Hawa leo hawa
yani Tony Kwalanda uko na kiara?
leo iko hapa, iko hapa.
Balcon.
Haya, hebu tumtafute mwingine hapa.
Mhm.
Pigieni huyu jamaa anaitwa Anthony, anajifanya anajua mambo ya mpira sana. Anet Wachira.
Mhm.
Huyu ni sweetheart wako sasa.
Ah, akuje.
Hebu tumtafute hapa.
Tuko na
Anthony. Hey, hello.
Bado hajaokota.
Anthony bado amelala, bado amelala.
hajawahi. Hey. Peter Kalonzo nikiwa Soko Tamu anasema Katangi, Machakos County nawapata sawa. Messenger anasema ni Maina kutoka Zima, shabiki Man City na ugote huyo, hao warembo wawili.
Simu.
Anto ametutoka.
Mhm.
Kuna inengi hapa Rocho.
Huyo achukui simu.
Anto amewahi.
Call a friend ni Sam Comrade Kaimosi. Pigia Yujo 0 aha.
Yujo.
Anajua kila kitu ya football locally and international. Ni fan sugu wa Chelsea kutoka Kisauni Mombasa.
Very good.
Tumtafute Ugo.
Yes. Huyu jamaa wetu mmoja huyu ametuangusha.
Wana Antonio.
Huyo wana Antonio anajifanya alikuwa ametupa namba yake.
Simeambiwa anajifanya. Sasa kama anajifanya afu tunampigia, si atajifanya tu pia.
Sawa tu.
Yeto kuikola.
Bro, yote khole tu.
Eh.
Hivyo ndio baraka zako zilikola zilivuta zikaenda na huyo rafiki yake huko. Unachoma mzee.
Haya, naona simu inatembea. Tunaelekea maeneo ya Mombasa.
Haya.
Comrade Kaimosi, nadhani hawako shule ama ndio nini?
Kaimosi pale ni shule chuo cha mtoje? College ama university pale.
Kaimosi.
Nilicheza mpira pale kidogo.
Hello. Hello.
Yeah.
Hii ni radio na TV47, mimi naitwa Arocho. Naongea na jamaa anaitwa Yugo.
Eugene.
Yujo.
Eugene, eh?
Yeah.
Rafiki yako mmoja hapa anasema unajua mambo ya mpira sana.
Yes.
Anajiita Sam.
Sam nani?
Anasema ni Comrade Kaimosi.
Samson Okombe.
Nadhani ndio hiyo jina. Ametuma rafa hapa katika kipindi cha 90 plus na kupokeza mrembo anaitwa Lin Wachira.
Yes.
Oh, ya.
Wewe.
Eh, eh.
Pull up, pull up, DJ.
Pulo.
Play one nine.
Haya, jamani.
Utatuambia lini ni nani?
Utatuambia lini nani?
No, ni Lin Wachira yuko.
Utatuambia.
No, iko.
Utatuambia.
No, yuko. Wewe unamjua. Wewe unamjua. Haya. Bi Wachira.
Haya, maswali 5. Ya kwanza, we ni fan sugu wa Chelsea. Chelsea ilinyakua kombe la UEFA kutoka Man City katika mwaka gani?
I guess ni 2021.
Hmm?
Pole.
2021.
Nasema
2021.
2021.
21.
Haya. Ni nani anayeongoza katika mabao katika ligi kuu ya Uingereza?
Ligi Uingereza msimu huu.
Msimu huu.
Erling Haaland.
Haya.
Aha.
Katika kombe la FA Cup, nani atachuana na Man City na Arsenal?
Siulize tu mmoja.
Katika kombe la FA Cup
Najua hiyo yenu.
mwenye atachuana na Man City na
Na Arsenal.
Arsenal ni Liverpool ama Chelsea.
Wewe kaa imekulemea songa tu.
Liverpool ama Chelsea.
Bro.
Tena unatuuliza swali.
Liverpool.
Liverpool atachuana na nani?
Liverpool na Man City.
Na Arsenal.
Yes.
Ni mwecheche.
Mbaya.
Mchezaji mkuu wa Harambee Stars anayecheza katika nambari ya 9, ya 10, sorry. Austin Odhiambo anacheza katika timu gani?
Anacheza Nejma FC.
Okay.
Haya. Timu ya taifa ya Kenya wanadada ilishiriki WAFCON mwaka gani mara ya mwisho?
Hey. Imekuwa ngumu.
Kwani mtu amekudunga msumari?
Ama umekalia kiti na msumari
Hiyo WAFCON sijui mwisho ilikuwa lini, lakini najua hii watacheza mwisho.
ya mwisho tena.
Hii yenye imekuwa disqualified ndio ilikuwa acheze Morocco.
Okay.
Haya. Haya. Umepata, umeanguka tu hiyo swali ya mwisho ya WAFCON.
Mazi.
Good job, good job my brother.
Uko tu sawa, ni kama
Umejaribu sana.
Makofi, makofi.
makofi, makofi.
Umejaribu sana.
Ni mwacheche, ni mwacheche, ni mwacheche.
Asante. Good job. Na uzidi kusikiza na kutizama Radio 47 na TV47, si ndio?
Ndio.
Asante sana.
Asante sana. Well done.
Haya, naona mwingine hapa.
Kongole.
Anasema hivi, call a friend. Hello Arocho, I am Jackson Kipkemboi from Nandi. Please call my brother Amope. Si ni ile tumepiga eh?
Mgani?
Ama si hatujapiga hii.
Amopa.
Bado.
Baraton College.
Aba.
Awachambulie hiyo maswali. Si amesema tumtafute?
Yes.
Yes.
Mko tayari?
Ha, wanapiga. Wewe kwanza ndio wewe ndio una fly those questions.
Ni wewe?
Hapa Mike from Gilgil anasema nawapata live and clear, show ni moto. Hapa ni TV47 YouTube. Dennis Jadereva anasema hello, hapo nawapata live nikiwa ndo Ntoroko hapa Lake Albert, Radio 47 TV47, hapa ndipo dereva wa masafa marefu. Asante Dennis.
Asante sana, yuko barabarani na anasikiza.
Tunashukuru.
Haya, hebu tumtafute I am Jackson Kipkemboi from Nandi.
Yes.
Tumtafute Amope. Kumbe hii Amope ni jina. Mimi nadhani watu ni jina la utani la Kauleni.
Si ndo karibu nikuulize kwani tunapigia Kauleni?
Oh, Kauleni.
Kauleni umesema ndo mnoma. Chukua simu.
Ai jamani.
Nilimwona Kauleni Amope kwenye social media akilima shambani.
Shangaa.
Sasa sijui Amope
Mbona achukui simu?
ako shambani.
Najua ni wakati wa nini ni shambani kule.
Shambani na matani blue venye Katela amesema. Ni mwecheche. Huyo unamwacha tu.
Haya, naona mwingine hapa, Davis. Katela, sio Davis. Si huyu sawa.
Dennis Chavez.
Aya, amesema hizi. Kuna huyo achana.
Haya, huyu ameingia baridi. Unajua kuna wengine
Wanasikia masaa ni noma.
akisikia tu
Na unajua mrembo wako pale anamwangalia. Na wametoka International Women's Day.
Alafu na weather ni ya mafuriko.
Hey, hey, ni mbaya.
Mwecheche. Baradhuli.
Ay. Nickzola Wangia kwenye TV47 Facebook anasema chekata na vakolo. Kakamega tuko ndani kabisa.
Ndakas.
Ndakas. Asante.
Kama mbegu ya avocado.
hiyo ni Navaholo.
Nakwambia na vakolo chekata Kakamega.
Na avocado.
Hilo ni eneo eh?
Huko ni nyumbani. Hizo ni kura zangu za useneta.
Inaitwa Mariai.
Ai.
Ni Mariai.
20 sitasema.
Hiyo namba isongi jamani, jaribu tena.
20 imekataa kuingia.
Acha nijaribu tena.
Hayo, acha tu
0740. Aha.
tafute pale. Alafu hapa Hempstone Onzere anasema kwenye TV47 YouTube, huyo demu wa Manchester City nakuwa nimemkufia mbaya.
Mwambie afufuke.
Haya.
Ati amemkufia?
Amemkufia bwana. Huyo demu wa Man City.
Aneta aendelee kukufa mafufuke.
Si niliwaambia.
Afufuke.
Niliwaambia huyu Wachira ataharibu show.
Ai, we.
Halo.
Aneta umesema afanye nini?
Afufuke bana.
Ui, bro, I was just a messenger.
No, umebeba wrong message.
Alalala.
Tafadhali chukua simu. Dennis Chavez kutoka Kaimosi, anatafuta jamaa yake anaitwa Victor.
Hello.
Ameokota.
Halo.
Hello.
Victor Omondi, habari ya sasa?
Salama.
Hii ni radio na TV47, kipindi cha 90 plus. Mimi naitwa Rocho.
Yeah,
Tumepata rafa hapa kutoka kwa jamaa anaitwa Dennis Chavez.
Dennis Chavel.
Anasema huyo ni shabiki sugu wa Manchester United na Gor Mahia. Ako Kenyatta University.
Na
Tafadhali mtafute. Ni kweli?
Chavel.
Chavez Dennis.
Comrade, changamka.
Oh.
Niko na swali tano kwako za kandanda. Uko tayari?
Ah, niko tayari.
Haya.
Haya, mbona kwani ulikuwa unalala?
Hapana.
Hiyo pilo ulikuwa umeweka wapi?
Mbona hujachangamka?
Ama mtu amekupatia pilo?
Uko peke yako?
Ndio.
Okay, angalau sasa kanguvu.
Hey, weka nguvu bwana.
Weka mawe.
Haya, nataka nikuulize swali. Swali la kwanza.
Yeah.
Yes.
Jana Gor Mahia alicheza dhidi ya timu gani na kupoteza mechi ya FKF Cup?
BB Bread.
BB Bread, eh?
Ala, kumbe unajua hizi vitu bwana.
Mechi ya mwisho FC Leopards alicheza kwenye kombe hili la FK eh?
This call is now being recorded.
Yeah.
Mechi ya mwisho ya FC Leopards katika michuano hii ya FKF Cup alicheza dhidi ya timu gani na matokeo yalikuwa yepi?
Dhidi ya BB Bread na alichapwa 1-1.
Pia aliumwa. Okay.
Haikuwa inafaa utuambie kuchapa.
Mara ya mwisho Shabana amecheza dhidi ya FC Leopards. Nani alipata ushindi?
Ilikuwa AFC Leopards.
Walishinda, walipata ushindi, eh?
Ndio.
Unaweza kumbuka matokeo?
Hiyo matokeo ilikuwa ni 4. Mechi iliisha ni 4-1.
4-1.
1-1-4.
Lakini sawa, hiyo umekosa, lakini nilikuuliza nani alipata ushindi, kwa
Yeah. Alipata swali. Wacha hii
AFC
ushapata swali.
bonus maswali peleka huko.
Leopards.
Haya. Marehemu kocha mkuu wa timu ya taifa, aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya alituaga hii leo asubuhi. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Yeah?
Ni kweli ameaga leo asubuhi
Okay.
Aliaga akiwa wapi?
We.
akiwa Turuki, nchini Uturuki.
Alikiwa Uturuki. Ah, asante. Ah, wewe kweli ni shabiki. Haya, twende majuu nikupe swali moja.
Si amejibu zote tano.
Naam.
Ah, bado si ni ya mwisho.
Okay.
5.
Okay.
Kwani nyinyi ndio mnamuuliza?
Kwa
Timu ya Manchester United
Ndio.
imesalia na ligi mechi ngapi katika ligi kuu kule Uingereza?
Kwa sasa timu ya Manchester imesalia na mechi 9.
Una hakika?
9. Usiogope, sema na nguvu. Kwa nguvu.
Mbona unaongea ukiwa mnyonge mnyonge jamani?
Kwa sasa Manchester imesalia na mechi 9.
9. Mechi kwa jumla huwa ngapi?
38.
38. Ah, rafiki yangu huko juu.
Ako sawa.
Huko juu umepata maswali yangu yote rafiki yangu.
Ako sawa. Kongole!
Makofi mbele.
Ai!
Victor Omondi.
Ai!
Naam.
Omos baba.
Ijakanye Victor.
Kisumu.
Oh, ja Kisumu.
Ndio.
Asante sana na usikae mbali na radio na TV47 ndani ya 90 plus. Sawa ba?
Yes.
Ndio.
Na mbona unakaa tu ni kama umepigwa ngumi?
Kongole. Comrade, leo umekula kitu.
Baby bread.
Ama ni ile bread?
Baby bread.
Asante.
Mvua ilininyeshea.
Oh, pole
Oh.
Ah, pole pole sana.
pole sana. Pole. Alafu umesema uko peke yako?
Haki.
Na hiyo baridi.
Ndio.
Oh.
Alafu sasa kuharibu Gor Mahia ikapigwa, Manchester ilipigwa.
Ikapigwa.
Ah, bro, enda kwa jirani.
Shetani amemwekea multibet.
Gonga kwa jirani.
Pole sana. Asante sana lakini.
Well done.
Haya.
Well done.
Huyo jamaa yuko juu.
Ako sawa.
Ako juu.
Yuko juu.
Ako
Anaongea
Anafahamu.
juu.
slow
But sure.
But
but sure.
Sure.
Simba mwenda pole.
Ajikwai.
Ah, ndio mula nyama.
Yuko ganga. Ndio mlangoa.
Nyama.
Haya.
Hapa kuna message moja Wangia Nixon anasema salimia mpenzi wangu Mary na Hungu Saidi. Tuko naye hapa hadi mwisho wa show.
Orio.
Sitauliza mko naye wapi na mnafanya nini.
Orio mno.
Na asante kukaa na sisi kwenye kipindi cha 90 plus.
Haya,
Sasa pia zingine.
Yes.
tutapumua.
Itachukua mapumziko.
Kiduchu tukirejea
Yes, itakuwa ni Bashiri.
Bashiri game.
Bashiri game.
Yes.
Manake alikuwepo Obi Wachira
Yes.
Alikuwa.
last week. Najua pia results ziko tayari.
Kutakuwa. Yes.
Tujue nani alifanya nini, alafu tutoe za leo, alafu
Yes. Yes. Tupatie fursa.
tuende home. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.